That you see behind us.
Na baadhi ya wanachama wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM wametoa makataa ya hadi Jumatano ijayo kumwondoa afisini mwenyekiti wa sasa Al kwa madai kwamba yuko kwenye wadhifa huo kinyume cha sheria. Kulingana na kundi hilo, Ole Naado amekatalia kiti hicho licha ya muungano wa kusajili mashirika yakiwemo makanisa na misikiti kuchapisha jina la Dr. Yusuf Nzibo kama mwenyekiti halisi. Wakiwa nje ya afisi kuu za baraza hilo, viongozi wanaounga mkono wenyekiti wa Nzibo wametaka serikali kuwasaidia kupata udhibiti wa uongozi wa baraza hilo.
Some people wamejiweka ati wao ndio national chairman. Because we are religious people, we followed the court process. They have refused arbitration. Twice invited, the last time being 10th of January. The government cannot wait indefinitely for people who are not legally in office to continue running institutions and maybe misappropriating funds.
Registrar ameissue barua kusema kuwa mimi ni legal chairman na nitarudi ofisini. Kwa hivyo what we are saying, Kenya is a peaceful country and we as Muslims who profess peace, unity na amani sana sana sana. Kwa hivyo hatukuja kuvunja chochote, kuingilia kitu chochote. We have come to announce ourselves and now we are waiting, as we were told, to be patient for a day.
It is shocking for someone to take time and go round the court, buy time, and stop Muslim community from getting their right as a Muslim to get their leaders. And in fact, he has made this organization to be an NGO for his own benefit.
Na wakati huo huo, wakazi wa Kithimani wamekashifu